Mheshimiwa Spika, mimi nitakuwa na jambo moja tu ambalo nitapenda kuliongelea siku ya leo ni ishu ya hawa ndugu zetu wa TIRA, kwa maana ya Tanzania Insurance Regulatory Authority. Mheshimiwa Spika, mwaka 2009 bunge lako lilipitisha sheria ndogo, sheria ya bima namba 10, na lengo lilikuwa ni kuhakikisha kutatua changamoto kwa wananchi hasa pale wanapopata ajali. Kama mtu amepoteza maisha, basi ndugu zao waweze kupata fidia, na kama kuna upotevu wa mali, basi waweze kupata stahiki zao. Mheshimiwa Spika, kama Mheshimiwa Waziri alivyokiri kwenye hotuba yake ukurasa wa 60, kumekuwa na mapungufu makubwa kwenye chombo hichi ambacho kilipewa mamlaka ya kusimamia na kuratibu taratibu zote zinazohusu bima nchini. Kwenye ukurasa wa 60, Mheshimiwa Waziri anasema wizara imekuwa ikipokea malalamiko kutoka kwa wananchi hasa ya ucheleweshaji wa fidia pale wanapopatwa na majanga. Mheshimiwa Spika, hiki kimekuwa ni kilio kwa nchi nzima, hasa wananchi wangu wa mkoa wa Iringa. Chombo hiki kimekuwa na mapungufu makubwa. Kwanza hakijulikani, na hao wachache ambao wanakijua chombo hichi, notion iliyopo inakuwa ina wa benefit sana hawa makampuni ya insurance badala ya wananchi wa kawaida. Mheshimiwa Spika, chombo hiki kiliumbwa kuhakikisha kinaratibu shughuli zote za bima, lakini suala hili Mheshimiwa Spika, niliuliza ilikuwa tarehe 3 mwezi wa 4, nikataka kujua takwimu ni ajali ngapi zimetokea na watu wangapi walikuwa wamelipwa stahiki zao. Na Mheshimiwa Waziri alitoa maelekezo hapa kuanzia ile 2016 to 2018 ni zaidi ya watu majeruhi na vifo ilikuwa ni zaidi ya 14,000. Na mpaka tarehe hiyo 3 Mheshimiwa Waziri alivyokuwa anatolea hapa ufafanuzi ni watu 1500 tu ndio ambao walikuwa wamelipwa stahiki hizi. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, nakuomba hiki chombo kifanyiwe mapitio. Kumekuwa na mapungufu makubwa sana. Kuna hata hili suala ambalo wameweka la msuluhishi wa bima, chombo hiki hakitambuliki na ofisi yao ni ipo moja tu Dar es Salaam. Sasa kwa hali halisi, Mheshimiwa Waziri, mtu atoke si Makete, Njombe, Iringa aende kwa huyu msuluhishi wa bima inakuwa ni kazi kubwa, kwanza umbali na pili ni gharama. Na juu ya hiyo Mheshimiwa Waziri, kuna mapungufu. Huyu msuluhishi wa bima anataka kuonana na mdai mwenyewe, hawaruhusu mwanasheria au mwakilishi yoyote kukutana na chombo hiki. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri wa Fedha, na kuomba kwa sababu hawa TIRA wako chini ya wizara yako, hebu tuangalie tena kwa namna wa utendaji wao kazi. Moja, watoke maofisini Mheshimiwa Waziri, waweze kuwafikia wananchi. Elimu ya bima bado iko nyuma kwa wananchi wetu. Wengi wanajua tu ni bima pale ajali inapotokea. Kuna wananchi wengi mkoani kwetu Iringa pale wanajishughulisha na shughuli nyingi za kilimo, mashamba yanaungua pale, lakini hawajui ni jinsi gani, hawajui bidhaa ambazo zinapatikana kwenye hizi huduma za bima, ili pale wanapopata majanga waweze kupata stahiki zao. Kwa hiyo ushauri wangu Mheshimiwa Waziri, kwanza tupitie sheria. Kama kuna mapungufu yoyote yaletwe hapa zipitiwe, ili tuweze kufanya mabadiliko, ili tuweze kuwasaidia Watanzania. Na pia TIRA wapewe pesa za kutosha. Najua sasa hivi wameanzisha website yao, niwapongeze kwa hilo, at least inafanya kazi, watu wanaweza kucheki wamelipwa premium zao, wanaweza kufanya follow up kujua kama zimelipwa kwenye nayo makampuni. Kwa hiyo wapewe pesa za kutosha, watoke maofisini, wasiishie Dar es Salaam, waweze kufika sehemu mbalimbali hata zile za vijijini. Mheshimiwa Spika, kwa hizi dakika chache zilizosemwa, pia naomba niwasemee walimu. Kumekuwa na manunguniko makubwa juu ya kulipa malimbikizo yao. Tunajua wana mchango mkubwa sana kuandaa na kutulinda. Wengine tumefika hapa bungeni ni mchango wa walimu. Najua Mheshimiwa Naibu Waziri ulitoa ufafanuzi mzuri asubuhi. Tunaomba kuendelea kukeep updates, kuhakikisha.